Na si dhana na ndio ukweli si ulivyo. Viongozi wanafukuzwa kufungwa na Yanga au kufungwa na Simba. Viongozi wanaondoka. Au wachezaji wanaweza kupata tuhuma. Wameuza mechi katika Simba na Yanga. Au watu wanakufa kwa sababu ya Simba na Yanga. Au watu wanazimia uwanjani kwa wingi kutokana na Simba na Yanga. Kutokana na tension ya ile mechi kati ya Simba na Yanga. Ni hicho tu. Kwa maana utakuta mechi ya Simba na Yanga mtu unajiandaa kweli kweli. Ili kwanza kulinda nafasi yako, afu kulinda heshima. Mzee, kulinda heshima. Maana ukifungwa na Yanga bwana, mimi nikifungwa na Yanga kwanza nyumbani kwangu sirudi, narudi saa 8 za usiku.
Kwa nini?
Basi tu uko njiani nitapita ule utani. Kama unavyoona jamaa wakifungwa wewe unaonaje? Basi na hali ndio hivyo, unaona bwana. Na chuki zote zinakuja katika au yale mapenzi yale ya dhati kabisa. Yaani mimi nikwambie hakuna mechi ngumu kama Simba na Yanga, hakuna.
Pamoja na tufanye mfano inatokea hapa mlipofika, alafu Simba na Yanga akakupiga Yanga. Umeona? Mngeweza kumfukuza huyu kocha kwa sababu kafungwa na Yanga wakati kawafikisha hapa mlipofikia?
Nasema historia zote zinaonyesha mara nyingi makocha, kwani yule mchunga alipopigwa tano alikaa pale? Wale Yanga sio walimfukuza? Alafu akatoa mbwa, ule mbwa akapakwa jiwe la pua akarudi ndani. Sasa aliondoka.
Kwa hiyo yani haijalishi umeshinda wapi, haijalishi una mafanikio kiasi gani, ila Simba na Yanga
Yaani hakuna raha zaidi ya kumfunga Yanga bwana. Hakuna raha, mimi nakwambia.
Kwa hiyo inawezekana pia hata heshima kubwa ambayo unayo Sababu kipindi chako Simba Yanga hakuonekana kukusumbua.
Ni kwa sababu ya kumfunga Yanga.
Mimi heshima yangu kuna mambo mengi katika Simba. Sio? Kwa mfano uwanja ule nimeutafuta mimi mwenyewe, nimeanzisha Simba Day ile. Zote ni heshima kubwa hiyo kwangu. Mshahara vizuri. Haya ni mambo makubwa sana ambayo katika historia hata nikifa itabakia katika historia kama kiwanja hichi bwana mzee Dalali bwana. Hii Simba Day bwana alianzisha yule mzee bwana. Mshahara vizuri? Na ambayo inasaidia Simba kupata mapato na kusanyika watu kwa wingi. Basi heshima ipo kwa pale pale.